Nebukdnezza aliinua macho yake akaangalia juu. Kuangalia juu ni kusema kwamba aliangalia mbinguni, akajua mimi Nebukdnezza, hata kama mimi ni kiongozi, hata kama mimi ni mfalme, sina uwezo, ninahitaji huyu Mwenyezi Mungu. Na Biblia inaniambia kwamba hapo hapo alipotazama juu mbinguni alikuwa na urejesho, alirejeshwa. Kuna nguvu katika kuangalia juu mbinguni. Kuna nguvu katika kumwangalia Mwenyezi Mungu. Maana tunapomwangalia Mwenyezi Mungu tunarejeshwa, tunaponywa. Hata kama kuna mahangaiko, Mwenyezi Mungu anatuepusha. Maana Biblia inasema hivi ya kwamba yeye ndiye mlinzi wako. Atakulinda kutokana na coronavirus, atakulinda kutokana na malaria, atakulinda kutokana na nzige, atakulinda kutokana na wagonjwa, atakulinda kutokana na vifo. Jamani, Mwenyezi Mungu atakulinda, lakini ni lazima tujifunze kumtazama huyu Mwenyezi Mungu. In such a moment, wakati ambapo kuna wasiwasi mwingi katika dunia, nataka nikupatie challenge Katamu Bernard, nataka nikupatie challenge Samuel Musau, nataka nikupatie challenge Marlene, na nataka nipatie challenge kila mmoja ambaye ananisikiza. Inua macho yako juu, mtazame Mwenyezi Mungu, yeye ndiye msaada wako. Msaada wako hautatoka kwa organization. Msaada wako hautatoka kwa kiongozi, maana nimesema anaweza kalemewa. Msaada wako utatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na dunia. Nataka katika hali hiyo utazame Mwenyezi Mungu tunapoendelea tu katika kipindi hiki, dakika tunaenda kumaliza. Tazama Mwenyezi Mungu, zungumza na Mwenyezi Mungu, mpatie hali yako, mwambie Mwenyezi Mungu, labda nimekuwa nikitazama kwingine, leo nabadilisha mtazamo wangu, nainua macho yangu nikutazame Bwana, kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu ya kampuni yangu, kwa sababu ya hali yangu ya kiafya, kwa sababu ya biashara yangu, kwa sababu ya taifa letu la Kenya, na kwa sababu ya ulimwengu mzima. Wakati ambapo tunalia coronavirus, wakati ambapo biashara zimepigika, zimepata pigo kubwa, nataka dakika kidogo chukua, ambia Mwenyezi Mungu, Baba, wewe ndiye msaada wetu wa karibu. Mwenyezi Mungu, usituache, usikubali shetani atuangamize, usikubali shetani atuzamishe, hatutazama, maana Mwenyezi Mungu wewe ndiye msaada wetu. Hebu chukua dakika, chukua tu dakika, zungumza na Mwenyezi Mungu. Amen.